Yeye hakuwazuia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wana wa kuhani Eli walikuwa wamefanya mabaya kwenye hekalu la Bwana. Basi hasira ya Mungu inawaka ili kuwaangamiza. Chanzo cha haya yote, kuhani Eli hakuwakanya watoto wake na hakuwafundisha kuiheshimu madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo tunamuona Mungu amechukizwa na hilo jambo. Mpendwa, madhabahu imebeba vitu viwili, baraka na laana. Ukitii madhabahu na kuiheshimu madhabahu utapata baraka, lakini ukidharau madhabahu utapigwa laana kama vile wana wa Eli. Lakini sio wana wa Eli tu, hata wana wa Aaron walikufa hekaluni mwa Bwana. Mpendwa, unapoichezea madhabahu ya Mungu inamaanisha umeichezea maskani ya Mungu. Maana madhabahu ni hatari sana. Ukiichezea lazima upigwe laana. Wito wangu kwa wazazi, wafundisheni watoto wenzangu kuiheshimu madhabahu kama mnavyowafundisha kuiheshimu shule. Sio vizuri kuwaruhusu watoto kucheza cheza kanisani, mara huyu anakimbizana huku, mara anasema hivi analia simu za wazazi, mara analialia, mara anaenda chooni, mara anaenda kununua ubuyu. Lakini wewe mzazi tu upo tu unamshangaa shangaa tu, na mwenye masikio na asikie. Mimi nimeshanawa mikono. Roho Mtakatifu analielezea kanisa lake. Nawapenda.
Ni salama
Rohoni mwangu.